Welcome to the Swahili analysis of the poem A Baby is a European. This poem belongs to Ewe tribe from Togo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa shairi linaloitwa A Baby is a European, yaani mtoto ni mzungu. This poem, as I told you, belongs to a tribe. Kama nilivyokuambia, shairi hili ni linapatikana kwenye kabila la Ewe huko nchini Togo. The poem reads as follows. A babe is a European. He does not eat our food. He drinks from his own water pot. Shairi inasema mtoto huyu ni mzungu. He does not eat our food. Wala hali chakula chetu. He drinks from his own water pot. Anakunywa, ananywea maji kwenye kikombe chake. A baby is a European. Mtoto ni mzungu. He does not speak our tongue. Wala hataki kuzungumza lugha yetu. He is cross when the mother understands him not. Anakasirika pale mama yake anaposhindwa kumwelewa. A baby is a European. Mtoto ni mzungu. He cares very little for others. Wala hawajali hata wenzake. He forces his will upon his parents. Analazimisha mambo anayotaka kwa wazazi wake. A baby is a European. Mtoto ni mzungu. He is always very sensitive. The slightest scratch on his skin results in an ulcer. Mara nyingi mtoto huyu ni teketeke. Mkwaruzo tu mdogo kwenye ngozi yake unasababisha kidonda. Introduction. This is a Togolese poem. The author is unknown, however it is commonly used by the Ewe tribalists. Utangulizi. Hili ni shairi la Kitogo la kutoka Togo. Mwandishi hajulikani ingawa linatumiwa na watu wa kabila la Ewe huko Togo. What is the poem about? Shairi hili linahusu nini? The poem is about a young boy whose characters or behavior are distinct from those of the people of Togo. Shairi hili linamhusu kijana wa kiume ambaye tabia zake ni tofauti na za watu wa Togo. He acts as a white man while he is African. Anajifanya kuwa yeye ni mzungu wakati yeye ni Mwafrika. He doesn't want to use African utensils like water pots and nor does he want to use his native language. Mtoto huyu hapendi kutumia vyombo vya Kiafrika kama vile viungo vya Kiafrika na wala hataki hata kutumia lugha za Afrika au lugha mama. Themes, dhamira. Cultural imperialism, ukoloni wa kitamaduni. European culture has dominated the minds of many Africans like the boy being spoken in the poem. Utamaduni wa Ulaya umetawala sana akili za vijana wengi wa Kiafrika, hasa kijana ambaye anazungumzwa kwenye shairi. Shairi hili linaonyesha kijana amepoteza utu wake na utambulisho wake kama Mwafrika na ameiga mila na desturi za Ulaya. Kijana huyu anatumia lugha ya Kiingereza tu na hataki kutumia lugha za asili. Shairi linasema he does not speak our tongue. Shairi linasema wala hazungumzi lugha zetu. Dhamira ya pili ni ubinafsi. The second theme is selfishness. The boy is selfish. Kijana huyu anaonekana kuwa ni mbinafsi. Ndiyo maana kwenye shairi mwandishi anasema he cares very little for others, yani hawajali wenzake, hajali maslahi ya watu wengine. Dhamira ya tatu ni effects of improper parental care. The third theme is effects of improper parental care, madhara ya malezi mabovu. Kijana huyu anaonekana kuwa amelelewa vibaya, ndiyo maana hata hawaheshimu wazazi wake. Analazimisha yale anayotaka ili wazazi wake waweze kumfanyia, na wasipomfanyia mambo hayo anakuwa anakasirika. Ndiyo maana mwandishi au persona anasema he forces his will upon his parents, Yaani analazimisha mambo anayotaka kwa wazazi wake. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, figures of speech which are shown in this poem are like anaphora and metaphor. And the type of the poem is modern poem. Thank you very much for listening to this simple analysis. Ciao.